Kwa social media watu kuna vituko na watu kuna matusi na watu kuna uchokozi na watu kuna maneno. Kuna dada wetu hapa anajiita Karen Wanjiku HSC anasema UDA will rule for 100 years, DP Gachagua. So akaweka picha ya kichwa ya Ruto akafix kwa picha ya mtu mwingine hapo kwa kona, akaona anabebwa hapo na demu hapo, anawekwa kwa kona hapo. Eh, watatongoza nchi 100 years. So ameweka hapo na kasupu hapo. Watu wako na uchokozi hapa YouTube. Hiyo ni kichwa ya Ruto imechukuliwa akaweka kwa kichwa ya mtu hapo, akasema ni yeye. Eh? Sasa anaweka UDA will rule 100 years. So jamaa anaweka hiyo picha hapa anaenda fuck kwa sababu anamtukana. Si unaona demu anamwamba anambeba hapo. Angalia picha mzuri hapo, unaona picha hapo inafanana na Ruto na mwili yake ifanane na Ruto. Kichwa peke yake ndio imechukuliwa kawekwa hivyo. Hiyo ni kawaida inaitwanga photoshopping on photo whatever. Unachukua picha ya mtu unaweka huko, unachukua matako ya mtu unaweka huko, so inajulikana kama ni yeye na si yeye. Na hapa si yeye, ni picha kichwa yake tu ndio imechukuliwa ikawekwa hapo. Alafu jamaa kaandika hivyo, ni demu anaandika Karen Wanjiku, yes, HSC ameandika Jubilee will rule 100 years, DP Gachagua say. Eh? Hao unajua wote ni watoto wa Moi. Ruto ni mtoto wa Moi, Gachagua ni mtoto wa Moi. So lazima waongee vile baba yao walikuwa wanaongea. Upuzi wako nao ni nyingi sana. So sijali, dunia ni